Inamsogeza Mungu kwa karibu. Unapomwimbia Mungu sifa, sifa inamsogeza Mungu karibu. Mungu wetu anatusogelea, maana ametuumba ili tumwabudu, maana ametuumba ili tumsifu yeye. Kwenye sifa Mungu anashuka, kwenye sifa mbingu zinafunguka, kwenye sifa Mungu anaachilia majibu. Nataka uone sifa inavyotumika. Ndio maana unapokuja kwenye ibada usisifu kawaida kawaida, maana unaposhuka Mungu huwa anashuka. Ukimsifu Bwana yeye huwa anashuka. Ukisifu Mungu yeye huwa anakuja katikati ya sifa. Daudi hakubeba silaha, alivaa vazi la sifa, akatembea na vazi la sifa. Anamwambia, unanijia kwa mkuki, unanijia kwa upanga, unanijia kwa fumo, lakini mimi nakuijia kwa jina la Bwana, yule Mungu wa majeshi, yule Mungu wa Israeli. Wale uliowatukana ndiye yeye aliye mkuu, ndiye yeye anayetawala. Yeye anaweza akakupiga wewe kwa jinsi ulivyo, kwa silaha zako. Daudi akasimama, maana alijihakikishia kwamba yuko kwenye jukwaa la sifa, Mungu yupo. Ndio maana unakuta kwamba mtu anapoomba maombi ya sifa haweki hitaji, anainua ule uwezo wa Mungu kwamba Mungu unaweza hili. Amen. Mungu katika hili unaweza. Akija akatengeneza sifa, anamwambia wewe ni mtu mkuu, uwezo wako ni mkuu, wewe ni mkuu, unaweza ukitamka neno lako tu. Maana alimtambulisha ule uwezo wake, anamsifia, anamwambia wewe ni mkuu, wewe unaweza, ukisema neno unaweza. Kama ni mimi wa kibinadamu tu, huwa nawaambia askari wanafanya sembuse wewe. Wewe Bwana ukisema ustahili hata kuja kwenye nani yangu, wewe sema neno huko uliko, yule mtu atapona. Unapotanguliza sifa, Mungu anashuka. Sifa ni maelezo ya kumwelezea yule mtu kwamba anaweza. Mungu unaweza, Jehova unaweza, nimekukimbilia wewe, nimekuja kwako Mungu. Kwa hiyo baada ya kumweleza kwamba yeye anaweza, kisha tunatoa hoja yetu, Mungu anaijibu. Hello. Sifa inaleta connection. Connection kati yetu na Mungu. Amen. Kwa hiyo Mungu anaposhuka, tunapomuimbia sifa, Mungu wetu anashuka. Inaleta muunganiko, inaleta ushirika kati yetu sisi na Mungu. Tunakaa chini tunayajadili, maana yeye anashuka kusikiliza hoja zetu. Tunapomsifu yeye anashuka ili asikilize, kupokea zile sifa. Katika kupokea sifa tunapeleka na hoja zetu ya kwamba Mungu ninakujua unaweza, hata ili Mungu unaweza kuponya. Shida yetu ni kuponywa, lakini tumetanguliza za sifa ya kwamba Mungu unaweza, hata ili unaliweza.